Ambacho mimi nimekuwa kiongozi ndani ya Simba, tumekuwa na mashirikiano mazuri sana ya wajumbe wote wa bodi ambao wametoka pande zote mbili, na wenyewe tunakubaliana kwamba kwenye mechi hii anaenda nani, kwenye mechi hii inaenda nani, kwa sababu kwanza sisi pamoja na mamlaka makubwa tulionayo tumekabidhi team management ndio inayosimamia timu, na management imekabidhi benchi la ufundi ndio ambayo inasimama hapo. Na haya ni kweli ni mabadiliko ambayo yanahitaji muda wa watu kuyaelewa. Unajua, wakati mwingine na mimi huwa najiuliza, sio kuwepo tu kwenye mechi ambazo zinachezwa mikoani. Kuna baadhi ya mikoa nimekwenda, kuna baadhi ya mikoa sikuwahi kwenda kwa sababu nyingine mbalimbali ambazo ni za kibinadamu na kazi pia. Lakini niseme tu kwamba mfumo wa uendeshaji timu hauko ule ambao tunaufikiria sasa hivi. Watu wengi, juzi tulikuwa kwenye mechi, nachukulia mfano tu juzi, katika hayo ambayo umeyasema mzee wangu, tumepata goli la kwanza dhidi ya Mbeya City, wakasawazisha. Tumeenda kwenye kipindi cha pili, wakati huo Chama ametoka na Boko ametoka, lakini mtu anakupigia simu anakwambia mwambie huyo kocha kwa nini Chama akatoka. Umeona? Tumekwenda tumepata goli la tatu dakika ya 70 na wale mabwana, imetokea foul, imepigwa, hatukujipanga vizuri, tumeconcede goli la pili. Ananipigia simu anambia huyo Aish Manula mwambie aache uzembe. Sasa mimi sehemu ambayo mimi nimekaa ni zaidi ya mita 200. Nawezaje kumfikia mchezaji kumwambia? Au nawezaje kumwambia kocha wakati ule? Kwa sababu vinginevyo inabidi nishuke kutoka jukwani niende mpaka alipo kocha. Na nikishuka kwenda kwenye benchi, kuna mambo mawili ambayo klabu yetu itayapata. La kwanza, mimi nitafungiwa, lakini la pili, klabu italipa fine milioni 3 za kufika uwanjani, lakini milioni 5 kwenda kwenye eneo la vyumba vya kubadilisha nguo, milioni 8. Kocha ukimuelekeza, kwa nini unamtoa Chama unamuingiza Kibu? Kwa nini umemtoa Sako umemuingiza Kanuti? Kwa nini Manula leo kadaka hamkumweka Beno? Siku ambayo mimi nitamwambia tukifungwa, kocha atasema nini? Kwamba mwenyekiti alinielekeza mimi nimpange fulani, si ndio hivyo? Sasa hivi mfumo umebadilika. Tunakariri yale mambo ya mwenyekiti anaingia mpaka uwanjani anahamasisha wachezaji, jamani, mnaniadhiri, mnanivua nguo. Hayapo hayo sasa hivi. Hayo mambo hayapo, timu inaenda kwenye professionalism. Mimi nikiwa na jambo nalifikisha kwenye board, board inatoa maelekezo kwenye management, management inatoa maelekezo kwenye benchi la ufundi ambalo linawasilisha kwa wachezaji. Hiyo ndo mpira ambao unaenda sasa hivi. Mambo ya piga twende, sogeza tupeleke hayapo. Na kama mtu anafikiria amelikalili hilo tangu enzi hizo, hayo hayapo. Na ndio maana nilikwambia mabadiliko haya yanaleta shida. Watu wengi wanaamini kwamba ikiisha mechi tu tayari mifuko ya hela ya mapato ya milangoni ninakuwa nayo mimi. Mimi sina hela yoyote. Hela zote zinaingia benki na zinaenda kwenye utaratibu huo. Ndio mabadiliko yalikuwepo sasa hivi.
Transformation imezaa maadui wengi dhidi ya kwako, moja ya hoja ya kwake.
Hilo nalikubali. Lakini maadui yao wapo kwa ajili ya kuangalia ile mirija waliokuwa wanaitumia. Lakini wajue tu kwamba hii ni sawa sawa na Vespa, haina gear reverse, inakwenda tu. Kwa sababu mabadiliko haya yaliyofanyika sikuyaleta mimi.
Asante.
Mabadiliko yaliyofanyika yameletwa na wanachama wa Simba wenyewe. Wamepiga kura kupitisha katiba yao na katiba imesajiliwa na serikali. Sasa kurudi nyuma ni lazima wakubali tena kufanya hayo mabadiliko na tuwe na sababu. Wanaolalamika mabadiliko yanawaumiza ni wachache sana ambao walikuwa na maslahi yao,
Na pia ulitakiwa wakumbushe wakati tunafanya mabadiliko haya ya kimfumo katika hii katiba, wewe ulikuwa bado hujaingia madarakani.
na wala sikuwemo kabisa kwenye uongozi wa Simba.
Upo sahihi kabisa.
Mimi nakushukuru kwa maoni na maelezo yako. Inawezekana ikawa kwenye msimu uliopita tukupata nafasi nzuri ya kushirikiana na wenzetu wa mikoani, lakini kama nilivyojibu swali la mzee wangu pale kwamba tumeshirikiana, na naomba wanasimba waelewe uongozi wa juu wa Simba ni bodi. Kwa hiyo mjumbe wote wa bodi anapokuwepo katika eneo hilo, ina maana uongozi wa Simba upo. Management ndiyo inayofanya kazi ya kusimamia timu yenyewe. Kila mahala Hawawezi kuwepo wote, lakini wanakuwepo. Kwa hiyo hili uliolisema kushirikiana na kushirikisha wanachama katika maeneo mbalimbali kujenga hamasa hiyo, tutaendelea kulifanyia kazi na tutaongeza wigo na naamini maoni mazuri tutayafanyia kazi.
Naona ukoje?
Asante sana. Labda tu niseme kwa kifupi. Kwanza mzee wangu pale amesema kwa nini tunafanya mikutano nje ya klabu yetu. Sababu ya msingi kwanza, kwa kipindi cha muda wa mwaka na nusu, wale ambao wanapita kwenye klabu pale wataona kulikuwa kuna ujenzi unafanyika. Na ukumbi ule tukisema tukutane viongozi wote wa matawi Dar es Salaam hautoshi. Ukumbi ule ni mdogo na eneo la mikungu ambayo tunalikumbuka zamani halipo tena pale, pana jengo. Kwa hiyo kusema kwamba lazima tufanyie mkutano pale, kwanza eneo ni dogo, pili eneo lilikuwa liko kwenye ujenzi, na tatu kutokana na mazingira ya kibiashara pale sio rafiki kuweza kufanya mikutano ya aina yoyote. Simba maana yake sio kwamba lazima ifanye, tunafanya mkutano hapa pia sio sehemu ya Simba, lakini tunafanya mkutano hapa. Tumefanya mikutano katika maeneo mengi, maeneo yoyote ambayo tunaweza kukodi tunalipa, tunafanya mkutano wetu, tukimaliza tunaondoka. Tunafanya mkutano Ilala, tumefanya mkutano maeneo mengi tofauti. Lakini sasa hivi katika mipango yetu ya maendeleo tunakusudia kujenga uwanja ambao ndani yake utakuwa na kumbi za mikutano. Kwa hiyo tutapeleka mikutano hiyo itaenda huko. Na kwa kipindi cha mpito tunakusudia baada ya muda tutajenga kule juu kabisa. Tutajenga eneo la ukumbi pale ambao utaweza kuchukua watu 300 hadi 400 kwa ajili ya mikutano ya aina hiyo. Ulisema kwamba swali lilikuwepo kwamba uvujaji wa mapato ulitokana na nini? Uvujaji wa mapato ulitokana na hawa ambao wanalalamika sasa walikuwa wanajimilikisha baadhi ya assets za club. Kwa hiyo tumezuia na sasa mapato yote yanaingia moja kwa moja kwenye akaunti za club.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.